Mizinga hii ambayo nitagawa mizinga 10 kwenye kila koo, koo zote 12. Mzinga mmoja kwa mujibu wa wataalamu unaweza katoa kilo 15 za asali, ambayo ukiuza kila kilo moja sio pungufu ya shilingi 15,000. Maana yake nini? Mkivuna kwa mara moja, mvuno mmoja hampungui 2,200,000. Kwa hiyo niwashauri mwe na akaunti. Nyinyi ni vikundi ambao tunavitambua, mwe na akaunti benki, ili mkivuna chochote mnaweka pale. Mkitaka matumizi mnakaa mnajadiliana kwa pamoja, mnafanya matumizi ya kwenu mkiwa huru na mtu asiwaingilie. Lakini kupitia hilo mtaweza kutusaidia kutatua migogoro kwa kiasi kikubwa sana, sababu mtakuwa na fedha ya kuweza kusafiri kwenda sehemu moja mpaka nyingine kutatua migogoro. Sisi tumetambua, tumeona kuna baadhi mlikuwa mnatembea kwa mguu kwa sababu hamna pesa, na kwenda kumuomba mtu wakati mwingine mnapoteza hata uhuru wenu. Ninyi ndio mlioshikilia amani ya Tarime. Ninyi mkiamua pawe na vita mnaamua. Ninyi mkiamua mkemee vijana wasipigane vita mnakemea, kama mliofanya kwa Lotambi na Legicheri, mlifanya kazi kubwa. Naomba tuwapigie makofi ya wazee, na ndio maana mnaona pale pametulia. Kwa mkanipa jukumu la kuandaa huu mradi. Huu mradi peke yangu niseme nisingeweza bila ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi, kwa kushirikiana pamoja.
Naishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi na wajali wananchi wake, na ndio maana leo unaona wazee mnatengenezewa mizinga, mnapeleka. Kwanza hii mizinga tayari wale ni maaskari mnapeleka kwenda kuwalindia misitu yenu ambayo watu huwa wanainyemelea kila wakati. Haya maeneo sasa hivi mlikuwa mnaona yako porini, lakini sasa hivi yameshakuwa katikati ya vijiji. Kwa hiyo kuna uvamizi mkubwa sana. Nilienda Lesinguluta kule mzee, siku ile ambayo mmeniita kule, nimeenda nimeona jinsi mnavyovamiwa. Na sisi kama chama tulishauri serikali, serikali yetu, pimeni maeneo ya wazee, wapeni hati wakae na maeneo yao, wasiingiliwe na mtu yoyote yule.
Kwa hiyo tukio hili ulifanya ni kubwa, na wazee wa mila hatutakusahau, na sisi tunakuombea amani katika maisha yako, uendelee na kazi yako vizuri, iendelee kuwa nzuri kabisa. Tunaomba na uchaguzi ulio mbele yetu, huo ni wa serikali, lakini ni wetu wote, jamii pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Hilo tutasaidiana kuweka nchi yetu ya amani, uchaguzi ufanyike vizuri kwa amani, na tupate viongozi wetu kwa amani, wale ambayo watatuwakilisha katika.
Mheshimiwa DC, nikupongeze, naona wewe umekwisha anza.
Ndio.
Lakini kwa namna ya pekee niwapongeze sana Wanatarime na kushirikiana na chama kwa initiative nzuri hii mlioianzisha ya ufugaji wa nyuki. Kama sote tunavyofuatilia nyuki sasa hivi, swala na biashara ya asali imekuwa nayo ni biashara ambayo wazungu wao wanasema lucrative business. Ni biashara ambayo ni ya uhakika na fedha yake ipo nje nje, soko lipo.
Sahihi kabisa.
Lakini Mheshimiwa DC, mmenifurahisha zaidi. Mmenifurahisha zaidi kwa sababu mradi huu mliobuni kwa ajili ya wazee unasadifu kabisa mazingira ya wazee.
Sahihi.
Hiyo misitu mnayoiona leo isingekuwepo kama sio jitihada za wazee hawa.
Kabisa.
Sasa mlipoleta mradi ambao utawezesha kupata basi au kuvuna kile walichokitunza ni jambo zuri sana. Wewe umeita misitu kwamba ni ofisi za wazee. Hiyo ni kweli. Bila wazee wetu hawa, mvua sehemu nyingine huenda zisinyeshe, huenda usiwe na hiyo miti, na bila ukali na uimara wa wazee wetu hawa, si ajabu vizazi hivi vya sasa kama wewe Mheshimiwa DC, nyie mko spidi, si ajabu mngekuwa mmeshafeka hiyo miti yote.
Sahihi kabisa. Kabisa.
Sasa mnapowapa wazee hawa miradi ambayo itawafanya waendelee kuwa karibu na misitu hii, ni jambo jema sana, na hongereni sana wana Tarime.
Asante sana.
Hongereni sana. Nikutakieni tu muendelee kuwa na moyo huo na ubunifu huo. Na ubunifu huo. Kwa wazee wangu wa Tarime niseme tu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inautizama mkoa wetu wa Mara kwa jicho la pekee sana.
Mama yuko nasi kama mnavyofuatilia miradi mingi mingi, amekuwa akitoa fedha kwenye mkoa wetu. Sasa kwenye wilaya ya Tarime ninyi ni mashahidi, tunayo miradi mingi sana ambayo serikali imetoa fedha. Mingine nilikuwa juzi hapa naifuatilia ili utekelezaji wake ukamilike kwa wakati. Ule mradi mkubwa wa maji kutoka Rorya kuja Tarime. Ule mradi ni mkubwa, nadhani kwa miradi iliyopo sasa hivi ndio utakuwa mradi mkubwa kabisa katika mkoa wa Mara. Mradi wa bilioni 134.4. Hizi fedha ni nyingi na zinazidi bajeti ya mwaka ya baadhi ya wizara. Lakini Mheshimiwa Rais ameuleta mradi huo wa maji kwa ajili ya wanatarime. Tumpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Lakini si hilo tu, nadhani mnafuatilia ujenzi wa masoko haya ya kimkakati ya mazao, soko la Tarime mjini na soko jingine lile kule mpakani, kwa ajili ya kuwezesha sasa sisi wanatarime kufanya biashara vizuri na kulifikia soko la kimataifa. Kama tunavyofahamu sisi tuna mpaka huo, tunapokuwa na soko la uhakika basi tunakuwa na uhakika wa kipato cha uhakika kwenye jamii yetu. Na jamii tulivu ni jamii ambayo ina kipato cha uhakika pia. Si huko tu, tunaona barabara ile ya kwenda Mugumu iko kwenye mchakato. Kuna wakati hapo katikati mkandarasi anakimbia, miradi imekuwa mingi, lakini anarudi. Serikali inaendelea kufuatilia na tunataka kuhakikisha barabara ile inakamilika moja kwa moja mpaka Mugumu. Si hayo tu, kwenye miradi sasa ya hospitali, shule, na miradi mingine, nadhani ninyi ni mashahidi kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameubeba mkoa wetu.